About Bongo TV.
Kawaida huwa wanafikiria kirahisi kabisa, mashabiki wanafikiria tushawapiga Rivers kwao mbili mtungi, kwa hata wakija nyumbani tuna uwezo wa kuwapiga zingine tatu ama nne, lakini football huwa ina matokeo ya kukubadilikia haraka sana. Lazima uwe na tahadhari na opponent wako, tayari una mtaji wa goli 2-0. Kama una wachezaji ambao wanaweza wakaimarisha sehemu yako ya kujilinda, maanake tayari una kitu cha kujilinda, kwa nini usifanye hivyo? Kwa hiyo Nabi ameona bora aende na mafullback wawili ambao watasaidia zaidi kwenye kazi ya uzuiaji kuliko kwenye kazi ya ushambuliaji. Na Rivers tayari alikuwa na uongozi wa goli mbili, alikuwa na nyuma kwa goli 2-0. Kwa hiyo hana chochote ambacho yeye anaweza akafikiria kwamba anapoteza zaidi ya kwamba ataingia kwenye mchezo na approach moja tu ya kushambulia kuanzia dakika mwanzo hadi ya mwishoni.
No, ni sawa. Mmemwamini kocha, mmempa mkataba, mmempa wachezaji, mnampangia nini tena? Ahmed, tumekuamini hapo uongoze kipindi. Sasa kwambia tena maiki washe, hii zime bwana, hii pandisha sauti.
Mambo ni achieni.
Mambo tukuachie.
Lakini kwa upande mwingine kwa ni benchi la ufundi, tukimweka kocha pembeni au wengine ambao wamesalia wasaidizi, kwani hawana mchango wowote, haruhusiwi kumshauri mwalimu? Japokuwa ana point sawa kwamba yeye ndo kila kitu pale, lakini haiwezi kutokea kwamba kuna ushauri labda uboreshe pale, ufanye hiki na hiki, na mwisho wa siku tukaona kazi ikawa nzuri labda
Wanamshauri.
Bwana Idi, ambacho hujakielewa, yeye hazungumzii ushauri kutoka katika benchi la ufundi.
Mwanaidi
kutoka nje.
Mashabiki sasa.
Kutoka kwa makocha mashabiki, mashabiki makocha, lakini kuhusiana na ushauri mambo hayana tabu yoyote.
Benchi la
Benchi la ufundi haina shida,
Yanazungumzia.
ukisema benchi la ufundi manake ni Nabi na wengine wote walioko pale.
wote waliokuwa pale.
Na ndio maana wanaweza kukaa na kazi. Sometime hata manager anaweza kuuliza ushauri kwa sababu si unakuwepo kwenye mazoezi muda wote. Bwana hapo unaonaje? Unaona, mimi nakumbuka wakati tuko na ATN KMC, alikuwa kabla ya mechi anaweza hata akaniita mimi afisa habari, Anwar alikuwa mazoezini wiki nzima. Hebu nipangie kikosi chako ambacho unaona at least kinaweza kikafanya hiyo. Kwa unampangia, anakuja kocha msaidizi, anakuja huyu, anakuja. Akija kucombine yeye katika akili yake anapata okay, kumbe wewe kaona muona huyu, kamuona huyu, mnakuja kupata kikosi kimoja kizuri ambacho now sometimes tunaweza tukaona huku nje hivi, lakini kuna ubishani mkubwa sana humo ndani. Kuna mtu kaona hivi, mwalimu kaona hivi, kwa sababu ni benchi la ufundi na mnakuwa mna sei moja ili mpate kitu kizuri, lazima vitatokea misuguano, lakini mwisho wa siku mnakuja kukubaliana na kutoka na kitu kizuri ambacho kikienda nje kila mtu anakuja anafurahi. Kwa hiyo na sisi huku bahati mbaya tunakuwa na mabenchi ya ufundi yanakuwa yako finyu, lakini wenzetu ukiimagine mna watu 30 nyuma na wote wana input kwa kocha mmoja na afanye maamuzi, kwa kazi inakuwa ngumu, lazima msaidiane.
Nasri, ukitazama mchezo ni mchezo ambao ulimalizika bila kupatikana magoli, na hii inaweza isiwe issue sana kwa sababu Yanga tayari wameshakwenda katika nusu fainali.
No.
Unafikiri kupata mtaji wa mabao mawili ugenini kuliwafanya Yanga kidogo wasiwe ruthless, wasiwe na ile hasira ya kupata magoli kweli kweli, kwa sababu big chances amesema na Anwar hapa ni tatu ukijumlisha na ya bwana mdogo Clement Mzize.
Ni tatu. Yeah.
Yes. Ile uhitaji wa kupata magoli pengine kusherehesha huu mchezo wa pili kuelekea nusu fainali, ni jitihada zao za dhati ama ni namna ambavyo Rivers United walibadilika kuelekea mchezo huu wa pili?
Rivers hajabadilika wala nini, ni Young Africans tu wenyewe, na hata kama unasikiliza maneno ya Nabi unajua kabisa ni nini ambacho walikuwa wanaenda kukitafuta kwenye mchezo wa jana. Kama coach mwenyewe ashawaambukiza wachezaji kwamba mentally huu ni mchezo ambao tunatakiwa tulinde zaidi uongozi ambao tumeupata ugenini wa goli 2-0. Kwa hiyo inaweza ikawa inaambukiza hata kwa wachezaji wenyewe. Kashapanga mafullback wawili ambao kiuhalisia ni wazuiaji. Kwa hiyo ni muda mchache sana washambuliaji wa mbele watapata support kutoka kwao. Dickson anajua kwamba nimepewa jukumu la kucheza leo fullback, nisaidie zaidi timu kwenye kuzuia kuliko kwenda kuisaidia timu kwenye kushambulia. Hivyo hivyo kwa Kibwana. Kwa hiyo mnajikuta mnashambulia kwa idadi ndogo sana ya wachezaji. Mbali na hapo, nafikiri kitu kingine ambacho kimeikosesha Young Africans goli kwenye mchezo wa jana ni kuto tu kutumia nafasi zao vizuri. Bahati mbaya jana Clement alikuwa na mchezo mzuri kwenye mazingira mengine, lakini finishing yake haikuwa nzuri. Nafikiri kuna chance kama mbili ambazo alizipata hakuzitumia. Fiston Mayele pia kuna chance ambayo aliipata, labda yes angeongeza umakini zaidi, kuna goli ambalo lilikuwa linatokea.
Chance mbili.
Kwa hiyo kuna kama pande mbili fulani. Kipindi cha kwanza ni kama timu ilikuwa high flow vizuri kwenda mbele, lakini kipindi cha pili ukaona kuna baadhi ya nafasi zinatengenezwa, timu ina flow vizuri kwenda mbele, lakini Utumiaji wa nafasi zao haukuwa mzuri.
Utumiaji wa nafasi haukuwa mzuri.
Haukuwa mzuri.
Yes, bwana, Young Africans ndani ya nusu fainali na sasa wanakwenda kukabiliana na Marumo Gallants, Marumo Gallants kutoka South Africa ambayo nayo ilitinga nusu fainali baada ya kupata ushindi wa bao 1-0. Nakumbuka mechi ya kwanza iliisha kwa sare ya bao 1-1 kule Misri dhidi ya Pyramids, wakashinda nyumbani pale na mambo yakawa aggregate 2-1. Marumo Gallants ambao wamekuwa gumzo kwelikweli barani Afrika na hata duniani inawezekana ikawa hivyo, maanake ni aghlab kukuta timu iko dhaifu hali katika ligi ya nyumbani alafu inauwasha kweli kweli katika Champions League.
Sana.
Of course inatokea unakuwa kwenye nafasi ya 7, ya 8, hata ya 9 sio mbaya, lakini huyu mwamba kule South Africa bwana anapambania kushuka daraja, lakini huku Afrika ni moto wa kuotea mbali. Our Pyramids wamesajili, Pyramids wako sawasawa, licha ya kuwa wengi wanasema sio kama wale, ila sidhani kuna namna ya kuwatupia macho Marumo na kutazama ni jinsi gani wamekuwa wakitoa treatment katika mechi za Afrika.
Yeah.
Na yes.
Nakumbuka Yanga wakati wanapokea ile draw ya kucheza na Rivers, walikuwa sahihi, walienjoy, walifurahia kwamba watu wanakwenda kuwaumiza na wakaumiza kwao na shughuli imekuwa hivi.
Na Rivers. Walifurahia. Na
Vipi kuhusiana na hili la Pyramids na Marumo, walimtaka nani kama mna kumbukumbu?
sasa baada ya pale inakuwa yoyote atakayekuja kwa sababu
Sasa wewe unasema yote, ila kuna
Walimtaka
Kuna
wakati unasema
Marumo.
ile unasema afadhali.
huyu aje huyu.
Sasa
Walimtaka Marumo.
Kwa sababu ujue Yanga wamekuwa watu wa kulipa kisasi. Rivers wamelipa kisasi vizuri. Unakumbuka Pyramids walichokifanya, sio? Kama vile watu wanataka hawa tuwaonyeshe kwamba sio yoyote aje.
Kwa hiyo kusema kwamba wanataka Pyramids.
Sasa wanakutana na Marumo Gallants.
Kwa Marumo Yanga wanatakiwa kuwa makini zaidi kwa sababu ni timu ambayo haina cha kupoteza.
Yeah.
Ni timu ambayo inatoa kila kitu uwanjani kwa sababu ndo hope pekee, yani tumaini pekee la Marumo limebakia kwenye michuano ya shirikisho. Nyumbani kule wanapambana kweli kweli. Yani nyumbani kwa Marumo ni kama tunamuongelea KMC, si ndio hivyo? Tunamuongelea Ihefu, nani no polisi, yani kwamba wao ndio wanaona vile, lakini kimataifa wako vizuri.
Police Tanzania.
Kwa hiyo kwa Yanga mimi nacho waasa wasiangalie msimamo wa ligi ya South Africa. Hii ilishamtokea Simba, tunakumbuka. Walikuwa wanamwangalia Kaizer wanane hivi hivi, alafu mambo yakaja kuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo wao wamtreat kama timu ambayo iko nusu finali na wamedeserve kuwepo pale nusu finali. Nadhani uzuri wa Nabi anaujua sana kusoma mchezo. Na hata haya malalamiko ambayo ulikuwa unaongea hapa Ahmed kwamba hawajafunga goli, mashabiki wangetamani kweli muende nusu finali mkiwa mna goli mpate kitu cha kushangilia, lakini malengo makuu yalikuwa ni nini? Sikuvuka.
Yeah.
Timu imeshavuka. Hayo yote achana nayo. Kwa hiyo kwa Marumo pia, na mbaya zaidi wanaanzia nyumbani Yanga.
Yes, wanaanzia Dar es Salaam.
Yes, wanaanzia kama ambavyo walianzia Pyramid.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani mchezo wa nyumbani ni kuchukulia kwa serious, na kama utatumia utapata nafasi kama hizi ambazo wamezipata na nyingi wamezichezea, Yanga wanatakiwa wabadilike eneo hilo. Sababu Yanga imagine wameingia na mentality ya kulinda mechi mbili mfululizo. Ya kwanza walianza na half kulinda, ya pili wakafunguka wakapata magoli.
Yeah.
Hii ukiangalia Nabi anasema mimi nilienda kulinda ili nilinde kile ambacho nimekipata, na bado wameweza kutengeneza nafasi kubwa nyingi tu na wamekosa. Maana yake Yanga wanatakiwa kwenye eneo hilo wawe clinical zaidi, watumie nafasi zaidi, at least upate goli mbili, at least ili ya hata ukienda ugenini pressure inakuwa ndogo zaidi. Mfano tu tunaangalia mechi ya Simba, kama ngikuwa na goli mbili na zaidi, labda mambo yangekuwa tofauti mpaka sasa. Tuangalie au Pyramid, kama ngikuwa na goli mbili nyumbani, maana yake hali ingekuwa tofauti ugenini.
Yeah.
Kwa hiyo kiafrika Afrika mimi naona at least uwe na goli mbili nyumbani na usiruhusu goli, inaweza ukawa na matumaini mazuri ya kwenda kufuzu ugenini.
Yeah, licha ya kuwa kuna wakati hata mawili hayatoshi kwa sababu
Yes, lakini at least
Angalau matatu.
ukikutana na USM Alger huko walifunga mabao mawili wakawekwa matatu. Yaani magoli mawili yakawa hayatoshi. Umeongea vizuri. Kuna wakati unahitaji magoli machache, lakini kuna wakati pia unahitaji kufunga.
Kabisa.
Na kupiga hesabu sawa sawa. Bwana Young Africans ndani ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Shukrani sana kwa kisho barani.
About Bongo TV.